Unapochaguliwa na wananchi, unapewa dhamana ya kuwatumikia wale wananchi. Kwa hiyo unapopewa dhamana ile, lazima siku zote ukiwa kiongozi tambua kwamba uko pale kwa ajili ya nani? Ya wananchi. Kwa hiyo yote utakayofanya, you just think of the people, si ndio? Kwa sababu ukifikiria vinginevyo ndio unaweza kuta kwamba una feel kwamba wewe sasa ni mkubwa kuliko wananchi wale ambao wamefanya ukae pale. Na hiyo inakata cross the board wote, kiongozi wa kuteuliwa, kuchaguliwa na hata watumishi wa serikali, kwa sababu kila mmoja ana role yake katika level yake. Kwa hiyo tukishatambua hilo, lazima tuende kwa namna ambayo tunahakikisha kwamba wale wananchi tunawatendea kwa namna ambavyo inatakiwa. Jamani, tumeelewana jamani? Tunasema Tanzania ni nchi inayofuata na kuongozwa kwa misingi ya demokrasia. Serikali ya kidemokrasia huchaguliwa na wananchi wenyewe kwa kura za hiari. Hiyo nimesema, si ndio jamani? Hiyo nimeshaisema. Nimesema kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lengo ni demokrasia, wananchi wawe huru kuchagua kiongozi ambaye wanaona kwamba yeye atawafaa kuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Hiyo inaeleweka. Kama viongozi wa serikali, naamini kabisa mnafahamu falsafa ya 4Rs ya Mheshimiwa Rais. Ile falsafa ukiangalia kwa undani inaboresha demokrasia na utawala bora, si ni kweli? Kwa sababu ukiangalia pale falsafa ile inaboresha nini? Utawala bora na demokrasi. Unaposema maridhiano, reforms. Kwa sababu wananchi wanataka reforms, mabadiliko, maridhiano, ina strengthen democracy, kwamba kila Mtanzania ajivunie kuwa Mtanzania, sio wengine wanajivunia kuwa Watanzania alafu wengine wanavumilia kuwa Watanzania. We don't need that kind of country, si ndio? Tunataka nchi ambayo kila Mtanzania ana feel kwamba yeye ni Mtanzania na tunaenda kwa utaratibu huo, na ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa nafasi yako kama kiongozi una jukumu la kuhakikisha kwamba unatembea kwenye njia hiyo. You have a duty of ensuring that you're walking through that trajectory. Kwa sababu ndio njia ambayo tumeshaambia twende huko. Au mheshimiwa, siko hivyo? Kwa hiyo kama kiongozi kwa nafasi yako hakikisha kwamba unaenda kwa namna ambayo unatakia uende. Ukienda kivyako utajikuta unafanya mambo ambayo ni ya kwako na sio yale ambayo kila mmoja alitarajia uyafanye. Sasa tunaposema tunaongelea swala la utawala bora, utawala bora ni mfumo ambao unaongoza kulingana na mfumo uliowekwa, sawa? Kwa sababu unapokuwa kiongozi huwezi kuongoza kwa namna wewe unavyotaka. Nchi yetu inaongozwa na kanuni, taratibu, sheria, si ndio? Tuna sheria mama ambayo ndo katiba. Hii katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mambo mengi sana, na nawaomba sana kila mmoja kwa wakati wake, uhitaji kuwa mwanasheria ndio usome katiba, si ndio? Kwa sababu ndio msingi. Kwa sisi watumishi wa serikali tuna nyenzo za kufanyia kazi, sawa? Moja ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio jamani? Lakini nyingine ni sera mbalimbali kulingana na ofisi unayofanyia kazi au sheria ambayo wewe unasimamia katika, kwa sababu kila ofisi ina jukumu la kutekeleza sheria fulani, lakini kuna kanuni na taratibu. Lakini vile vile tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndo chama ambacho kiko madarakani, wana mipango na sisi ndo tunasaidia serikali kutekeleza yale ambayo wamepanga. Si mnakubaliana na mimi katika hilo? Sasa unapokuwa kiongozi, inatarajiwa kwamba kwa nafasi yako utende kulingana na miongozo iliyowekwa, usifanye vinginevyo. Ukifanya vinginevyo, ina maana kwamba utekelezi ile dhana ya utawala bora, kwa sababu utawala bora ni dhana pana ambayo inamaanisha mambo mengi sana. Utawala wa sheria ni component chini ya nini? Utawala bora, si ndio? Na sheria tunajua kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unaposema wewe ni kiongozi, lazima uzingatie hayo. Ushirikishaji wa wananchi.
Ni component muhimu sana katika dhana ya utawala bora, si ndio jamani? Kwa sababu unafanya kazi kwa ajili ya wananchi, hata kama kuna wazo la kuleta maendeleo, iwe bottom up, si ndio? Ianzie chini kuje huku, ushirikishaji. Kwa sababu wewe ukitaka tu kwa impose kwao, wanaweza kuresist, pengine wana resist, si kwamba wana resist, ila hawajajua exactly unachotaka kukifanya, si ndio? Kwa hiyo mnapokaa pamoja mnapanga, kwa sababu masuala yale yanawahusu wao. They feel part of them, na ile sense of belonging inakuwepo. Jamani, tunaelewana jamani? Kwa hiyo unapoongelea utawala bora kuna mambo mengi, uwajibikaji na uwazi. Uwazi, transparency. Kwa mfano wewe ni mtendaji, sawa? Wa kata. Katika kata yako kuna fedha zimeletwa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, sawa? Ile fedha si ya kwako. Sasa wale wananchi ambao kweli wanatakiwa waletewa maendeleo lazima wajue na wajue mipango iliyopangwa kwa ajili ya hiyo fedha. Mnafanya hivyo? Mnafanya hivyo? Sasa wananchi unawashirikisha, mnapanga pamoja na wanajua. Na kufanya hivyo kunakuwa na uwazi fulani, kwa sababu wananchi hawezi kuona kwamba kuna siri kiasi cha kufanya wananchi wasijue kile ambacho mnafanya. Kwa sababu usipowashirikisha wanakuwa na notion fulani hivi, wanasema kuna rushwa hapa. Pengine rushwa hakuna, ila sababu tu kuambia wanakuwa suspicious. Wanahisi kama unafanya vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo uwazi ni component kubwa sana katika kuleta nini? Utawala bora. Jamani, tunaenda vizuri? Umeona pale uwazi, uwajibikaji. Kila kiongozi lazima uwe responsible. Lazima uwe responsible. Umepewa jukumu, tekeleza yale uliyopaswa kutekeleza. Kwa sababu ukienda kinyume ina maana utusaidii. Relevance yako pale haipo. Lazima uwe kiongozi ambao uko unatamani uache legacy kwa nafasi ambayo ulipewa wewe. Ukitoka mahali watu wanasema, sasa tulikuwa na mheshimiwa hapa, yule mheshimiwa DC hatutamsahau. Unaacha alama, Tulikuwa na mtendaji hapa, yule mtendaji hatutamsahau. Yaani you should like being remembered. Watu wanakumbuke kwamba unaacha alama, watu wanakukumbuka, si ndio? Sasa nitoe rai kwenu, sisemi kwamba mjaacha alama kwa sababu sijafanya utafiti nijue mmeacha alama au hamjaacha. Kwa hiyo sina no research no right to speak, si ndio? Ila nawaomba tu muwe viongozi wanaotamani kuacha alama kila mahali wanapopita. Na huo sasa ndio unaleta uongozi bora ambao kila Mtanzania anatamani apate. Uadilifu ni component muhimu sana, kwa sababu ukiwa kiongozi tunapewa rasilimali zetu watumikie wananchi, lakini wewe unaangalia kwanza tumbo lako, Hatuwezi kufika kwa namna hiyo. Lazima uangalie wananchi. Wewe una utaratibu wako kupata kile ambacho unakifanya, si una mshahara mzee, na kama una title yako unaweza kuwa na entitlement zingine kama portion zinakutosha hizo. Hizi zingine ukienda kinyume ina maana unakiuka sheria, na ukivunja sheria, usipofuata sheria, sheria itakufuata, na sheria ikikufuata madhara yake mnayajua, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nilitaka niongelee haya ili muweze kujua. Na nilichotaka kusema katika mada hii ni kwamba unaposema unatekeleza ile dhana ya utawala bora, lazima uwe kiongozi ambaye uko flexible. Flexibility inayoongelea hapa, unaweza kuwa una msimamo katika, kwa sababu kiongozi ana malengo, anajua kabisa nikienda inataka ku achieve kitu fulani, na ku achieve kitu fulani ni process. Sasa ile process unaweza kutumia njia fulani ambayo unaona kabisa pamoja na kuwa natamani nifike pale, lakini njia haitakufikisha pale. Uwe flexible, alafu rudi kwenye drawing board uje na strategy nyingine, kwa sababu kubadilisha strategy sio kosa. Lakini kusema mimi nishasema nimesema, Hatuendi hivyo. Mwisho wa siku lazima means justify the end, not the end justify the means. Ikiwa vice versa unaharibu. Au mheshimiwa unasemaje? Yani weka strategy ambayo unajua hii nikienda nayo, yani mtu ana predict kwamba huyu mheshimiwa anatupeleka pale, si anaona lakini wewe una vice versa. Kwa hiyo ikisha kuwa vice versa, tunaweza kusema utekelezi ile dhana ya utawala bora. Jamani, tunaelewa na vizuri? Na kama ndo hivyo, nyie viongozi kwa nafasi zenu kama viongozi katika level mbalimbali, Kwa sababu hapa mko kwenye category, kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna ulinzi na usalama, kuna usalama, kamati ya usalama, kuna watendaji. Kila mmoja ana role ya kuplay na kila mmoja ana clear defined role. Tuna job description, si ndio? Sasa you have to swim within that parameter. Ukienda outside ina maana unaenda nje. Yaani wewe siku zote angalia kwamba hili ninalotaka kufanya iko ndani ya mandate yangu. Ukiassume power ambazo hauna ni sawa na treni. Treni ikitoka nje kwenye reli inagonga, inaleta madhara. Wewe tembea kwenye reli yako ile, naenda nayo. Lakini ukitaka kwenda hivi ujue kabisa, yaani hata wewe mwenyewe unajua kabisa hapa naenda kuleta taharuki. Sasa ukiwa kiongozi lazima ujionye. Ujionye kwamba kile ninachokifanya, je, nina mamlaka ya kufanya haya? Kama huna, baki kwenye mstari. Kwa hiyo siku zote jikumbushe tu kwenye taratibu zile, na ukisimama hivyo siku zote utakuwa salama na hakuna anayeweza kuhoji uongozi wako. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukiwa kiongozi lazima usikilize wananchi, na mamlaka ya uongozi inatoka kwa wananchi. Ukisoma ibara ya 8, Kuna waziri mkuu wa zamani wa Uingereza anaitwa Winston Churchill alishasema kwamba hitting my words have never get me constipated. Kwamba kula maneno yangu ambayo, kwa sababu unaweza kuwa ulisema kitu, yani hapa anaangalia flexibility kwamba nilishasema hivi, lakini kwenda kinyume, nimejifunza kwamba labda ile approach nilikuwa naenda nayo haiko sawa. Kwa hiyo unajifunza, unarudi, unaenda upya. Naomba hapo muelewe vizuri. Yaani usiwe kama nimeshasema nimesema. Watendaji wa kata, mimi bahati nzuri nimepata bahati ya kutembea nchi yetu hii. Nimeenda karibia mikoa almost yote. Mtwara na Lindi ndio sijaenda huko. Lakini mada tunaongelea ni mambo ya utawala bora haya. Sasa bahati mbaya kuna scenario unakutana na watendaji, kuna watendaji maeneo mengine ni miungu watu. Si ni kweli? Yeye akishasema amesema. Mimi nawakumbusha hapa kwamba kabla hujafanya kitu na ili uwe salama usipate shida na mtu, jiulize kile anachotaka kukifanya iko ndani ya sheria, iko ndani ya kanuni, iko ndani ya mamlaka yangu. Ukienda kinyume unaweza kuona pale umefanikiwa kufanya kile, lakini madhara yake yakakuletea shida kubwa sana. Kwa hiyo tunakumbushana, tunaamini mnayajua haya, lakini tunakumbushana kwamba ubaki kwenye mstari katika kutekeleza yale ambayo umepewa. Tunaelewana jamani? Katika migogoro ya ardhi, watendaji wa kata, sawa, najua nyie kama walinzi wa amani katika nafasi zenu mna mamlaka ya kutatua migogoro kwa maana ya usuluhishi, ila hamwezi kuamua, si ndio? Kwa hiyo jitahidini msuluhishe, na sasa hivi tuna promote kutatua migogoro kwa njia ya nini? Mibadala, kwa sababu kwenda mahakamani ni time consuming, alafu ina gharama. Kwa hiyo kama unaweza kusuluhisha watu wako wakamaliza mgogoro wao, pengine unakuta ni alama tu kidogo mpaka nenda pale bwana, hapa kidogo unawashawishi, wanakubaliana, na wakikubaliana ili iende vizuri, waandike, wakubaliane kwa maandishi, kwa sababu wasipoandika kesho wanageuka, unarudi tena kule kule. Jamani, tunaelewana? Na mjenge tabia kusikiliza wananchi. Mkiacha wananchi inajenga chuki, na chuki ikishamiri katika level mbalimbali ya nchi, ndio unasikia amani ya nchi inatetereka, si ndio? Sasa tujenge tabia kusikiliza wananchi. Wananchi wasikae kwa manunguniko. Ukifanya hivyo utakuwa unaitendea haki nafasi yako, na naamini utaacha alama katika nafasi ambayo unayo kwa sasa hivi. Mada ya utawala bora na demokrasia ni mada pana, lakini naamini katika kuwasilisha nimejaribu kugusa maeneo ambayo ni muhimu kwenu kama viongozi. Tukumbushane, si kwamba mjui, tunakumbushana kwamba ni maeneo ya msingi, lazima mjue na mtembee hivyo. Stick kwenye sheria, kanuni, taratibu. Katiba ndo sheria yetu mama. Jiulize, haya ninayofanya yako humo? Ukiona yako humo, ujue unakosea we mwenyewe, jikosoe mwenyewe kabla hujakosolewa, kwa sababu kusubiri kukosolewa kidogo inakuwa hata wewe haikupi comfort kwamba kumbe nilikosea, kila mtu anasema. Kwa hiyo don't get there, you just caution yourself, assess yourself. Ukiona uko sawa, move. Kama uko sawa, urudi kwenye drawing board. Nenda na kauli ya Winston Churchill, kutafuna maneno yako.
Kuacha kusuluhisha migogoro ya ardhi kwa kimihemko na mazoea, isipokuwa kuzingatia misingi ya sheria Na sheria zingine zinazohusu masuala ya ardhi, lakini pia kuwashirikisha wataalamu waliopo ngazi ya halmashauri ili kuweza kutoa msaada wa kisheria na ushauri katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Mafunzo haya ni mwendelezo wa kuendelea kutujengea uwezo katika utekelezaji wa shughuli zetu au majukumu yetu ya kila siku tunapokuwa ofisini.
Zipata tutakao kuzitumia kwa kutumia utawala wa kufata katiba na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kufata sera pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nia na mazumuni kama mtendaji wa kata ni kiwakilishi ama kiunganishi baina ya serikali na wananchi. Hivyo tuna kazi kubwa sana ya kupeleka ujumbe unaoelezea namna gani serikali inafanya kazi, miradi mingapi tumepata, tumepata kiasi gani katika idara ya afya, elimu, maji, umeme. Lakini vile vile tunapokea malalamiko kutoka kwa wananchi.